Hey, thanks always for guidance. Nauliza, mtu akitaka kujenga anaweza kata maua ambayo imeseparate hizo shamba ajenge ukuta juu yake ama? So iko hivi, wakati unapojenga nyumba pale kwenye kuna beacon ukiangalia beacon imechorwa katikati na pande moja ile shamba ingine kumeandikwa kama 13 na hii pande yako kumeandikwa 14. Kama unajenga wall inafaa kuwa ndani ya kwako, so pale beacon katikati yake kuna kachuma, so ensure hiyo wall umejenga pande yako. Pia kama kuna fence huyo neighbor aliweka anafaa kuweka pande yake, lakini hakuna mtu anafaa kuweka hapo katikati. So vyenye unauliza kama unafaa kukata, wewe hiyo fence ukikata utakuwa strategic. Yoyote ambayo iko pande yako unakata, lakini yenye iko hapo ka line katikati kama ni kamti kamoja kamoja, hiyo wachana nayo, unajenga tu kwako kuendelea. Tena kama wewe unajenga wall, huu unajenga kutoka kwenye beacon iko chuma katikati, si usijenge ati beacon yote iko pande yako. Beacon ujue iko kwako nusu, kwa neighbor nusu. Kwa hivyo ni kwenye msumari iko sasa ndio kwako, kwenye msumari nne za beacon ndio kwako, lakini beacon mzima si yako. Ukikuja uwekelee wall yote kwa beacon, uwekelee ati wall yote kwa juu ya beacon, ujue nini? Ujue neighbor anaweza dispute na wall yako tutaweka chini. Pia kama unajenga nyumba na unajenga nyumba yako unataka nyumba yako inafika in the four corners, ensure hujajenga juu ya beacon. Beacon nne si zako wewe. Beacon ujue beacon ni nusu ni ya neighbor, nusu ni yako. Kwa hivyo ensure kutoka msumari nne ndizo walls, ndizo mwisho wa plot zako kwenye msumari. Katikati ya beacon tumesema kuna msumari. Sasa ni kutoka hapo msumari mpaka zile msumari zingine za beacon zingine, hiyo ndio area yako. Pia kama unajenga hivyo the four walls, ensure umepata beacon certificate. Beacon certificate, beacon zako ziko salama. Ensure umeita private surveyor mwenye ako na digital instruments kama ile yenye ukiscroll utaona video zingine yenye inaitwa RTK. Akiwa na hiyo ita confirm that beacon that dimensions ziko vyenye ziko kwa title deed. Pia ita confirm the coordinates nne za shamba zako ziko salama. Pia baadaye utapewa beacon certificate na surveyor naye leseni kuconfirm that hii shamba yako hakuna mtu atakuja kufuruga, au utaipata county government wakikuja kukuambia umejenga 10, umejenga 1 meter into their area, kwa sababu surveyor naye leseni alikuambia hii shamba yako kama kwa title deed inasema 50 feet by 100 feet, utakuta una shamba yako ni 49 by 97. Hiyo ni vizuri kuconfirm, na nasema wakati unaona beacon zako ziko salama na unataka kujenga nyumba 80 million, kuavoid hiyo conflict that neighbor anaweza kuambia hii kitu maybe especially kama shamba ilinunuliwa na land property sellers. Nilisema land property sellers wanaekanga beacons kama hazijaapproviwa na land survey board, so ujue hizo beacons, na sometimes unakuta, si mi sichomei mtu, lakini nasema ukweli, unakuta kwa ground unaweza kuta the title deed inasema 50 feet by 100 feet, kumbe shamba yako ilisukumwa kidogo ikakuwa 48 by 96. Ku avoid kitu kama hiyo, sasa mtakuwa na conflict that wewe unasema ni neighbor amekuibia juu title deed inasema, pia neighbor anasema ni wewe umemuibia. Pata surveyor, pata namba ya surveyor, pata beacon certificate. Beacon certificate peke yake bei yake itakuwa nini? Itakuwa 10,000 peke yake, na utapata beacon certificate yenye hiyo nyumba yote ukijenga itakuwa worth. Huwa tunasema tumia pesa kuprotect pesa yako. Usipofanya kitu ndogo, unaweza kuta nyumba yako ya 80 million tunabomoa pande moja yote na nini, kama ile Taj Mall. Nani anajua pale Taj Mall iko? Wali encroach, I think wali encroach the road reserve, na ilibidi nini? Ilibidi hiyo mall yote imewekwa chini. Ku avoid situation kama hiyo, pata namba ya surveyor, mwambie kwangu tu nataka tu beacon certificate na dimensions ziconfirmiwe venye ziko na venye ziko kwa map.
Pia Beacon certificate tujue hiyo ni document yenye legally ina recogniziwa, ni beacon, ni document yenye court of law utatoa. So mimi ni Njogu, a land surveyor and a financial consultant. Kama una swali yote ya land inheritance, land succession, land subdivision, mutation form, survey plan, boundary conflict, unataka beacon certificate, unataka land search, unataka a lot, unataka surveyors report ya kuonyesha distribution mode kwa kesi yenyu yenye iko kotini, unataka kuset out maybe for the architectures, mimi niko hapo, pata namba yangu, wasiliana na mimi. Pia kama una issue yoyote hujui venye maybe title deed yenyu hujui kwenye imefika, maybe babu aliaga akaachia nani, haujui venye utaihamisha, pata namba yangu, wasiliana na mimi, I'll charge 500 shillings for consultation. Pia kama unataka free content pale ukiwa pale kwa YouTube browser type hivi at sign bila kuweka space @FinancialLiteracyClass101. Hapa tuko Financial Literacy Class 101 na kupea financial advice ili ukuwe financial educated so that community yote to boost their financial literacy level, hoping that all of us one day will attain our financial freedom upon us being financially successful. Hizi financial literacy ni topic haikufunzwa shuleni na ni jukumu yako ujifunze, otherwise kitakulamba. So pata namba yangu Njogu Surveyor, wasiliana na yeye, Beacon certificate, hustle yote, uliza swali, nitaweza kujibu. Lakini kama unataka personalized, tunataka tuongee zaidi, lipa hiyo 500, nipigie, chukua namba yangu tuwasiliane. Asanti.